Ni Jumanne nzuri kabisa tarehe 8 mwezi wa 6 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema mkataba rasmi Vodacom yaitosa ligi kuu, ile ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Trippier atamani kutua Old Trafford. Ligi ya mabingwa Afrika ya mzuia Msuva Stars. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Yanga waanika udhaifu, wataja kilichoiangusha msimu huu huku wakiutaka uongozi kumulika nini? Basi ununua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema sababu Kahata kutemwa Simba, utaweza kuzijua katika gazeti hili la Nipashe. Mbappe hauzwi na haondoki bure, PSG wasema maneno hayo. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Stars waendelea kujifua wakiwasubiri Malawi. Dube Lwandamina wang'ara mwezi Mei. Na habari nyingine nasema UMITASHUMTA UMISETA kuzinduliwa leo. Waziri Mkuu mgeni rasmi Dulla Makabila, Linah Sanga, Mzee Yusufu kutumbuiza. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga za muania beki AS Vita. Ni Shabani Jumaa huyo ambaye sasa amewaingiza katika vita wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans, ambapo Simba Sports Club ndio walitajwa hapo awali kabisa kumuhitaji beki huyo, lakini baadaye wakakaa kimya na Dar es Salaam Young Africans kuonesha nia hadi baadhi ya vyombo vya habari kusema kuwa tayari wamekwisha kumalizana, lakini hata hivyo mwisho ikabainika kuwa hawajamalizana na Simba sasa wamerudisha majeshi katika kutaka saini ya beki huyo kuwa mbadala mzuri kabisa wa Shomari Salum Kapombe katika timu yao hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Habari nyingine nasema Azam FC watamba tuzo za VPL. Gomes kuimarisha kikosi chake. Gomes kuimarisha kikosi chake. Anataka kuongeza wapi na wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wasanii kupamba UMITASHUMTA UMISETA, habari kamili katika ukurasa wa 22. Onyango aweka rekodi ya mataji, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi afumua kikosi Yanga. Rekodi, Nabi alitua Yanga na kuchukua mikoba ya Cedric Kaze aliyefukuzwa kazi. Dube Lwandamina waula. Waziri Majaliwa tayari kukata utepe UMISETA UMITASHUMTA. Deschamps haondoki Ufaransa. Angela ataka kolabo na Yemi Alade, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Makambo kutua Yanga. Huyu ni mzee wa kuwajaza ambaye aliwahi kukipiga katika timu hiyo ya wana wa Jangwani wananchi. Hamisa Mobetto arusha vijembe kwa nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema PSG wasema Kylian Mbappe haendi popote. Man U ya msaini Sancho. Jadon Sancho akitua kunako mitaa ya Old Trafford, atatoboa huko ama namna gani? Basi tusubiri tuone pale ligi itakapokuwa imeanza. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Onyango ashtua Simba, wanne wasainishwa fasta, Badra afunguka, Kahata itaja Yanga Sports Club, hii ikiwa ni exclusive. Nabi ang'oa watano Yanga, majembe mapya yaandaliwa. Na habari nyingine nasema Vodacom ijitoa ligi kuu. Kirafiki leo Jumanne, Ufaransa versus Bulgaria saa 4:10 usiku Stade de France. Habari ambayo imeweza kushtua ni ya wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom kujitoa Ligi Kuu licha ya kutoa masharti ambayo sasa yanaendelea kutekelezwa ya kupunguza zile timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini sasa msimu ujao, kwa maana hiyo hawatokuwa sehemu ya wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo TFF wanalo jukumu la kutafuta mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani msimu ujao sasa bila hivyo itachezwa bila mdhamini mkuu kama misimu kadhaa iliyopita. Habari nyingine nasema Polisi Tanzania versus Simba ni Ligi Kuu Tanzania Bara Jumamosi Juni 19 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na katika gazeti hili hapa kuna top 6 ya wale wanaoongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kinara ni Simba Sports Club na pointi 67, akifuatiwa na Yanga pointi 61, akifuatiwa na namba 3 yupo Azam FC na pointi 60, wakati namba 4 upo Biashara United na pointi 45. KMC nafasi ya 5 na pointi 41 wakifungana na Polisi Tanzania katika nafasi ya 5 pointi 41. Lakini tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa, hivyo KMC na Polisi Tanzania ndipo wakaja wakatofautiana hapo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema paundi milioni 130 ndio bei anayouzwa Grealish, unaambiwa. Ukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Sport Extra leo Jumanne linapambwa na habari kubwa inayosema Kadima Kabangu, nikicheza na Chama Luis nitafunga sana. Takwimu zake ni amecheza mechi 20, amefunga magoli 12 na asisti 2. Habari nyingine nasema Msuva atajwa Yanga, Mbappe hauzwi. Na habari nyingine nasema Banda njiani kurudi Simba. Ni beki wa Tanzania aliyekuwa akipiga huko nchini Afrika Kusini, anahusishwa kurudi kunako mitaa ya Msimbazi ambako alitoka akitimkia Afrika Kusini. Simba Sports Club wafuata beki Morocco, mwenyewe afichua siri. Huyo ni Nickson Kibabage, Mtanzania huyo. Habari nyingine nasema Azam yabeba tuzo zote Ligi Kuu Bara. Kisa Yanga, Sure Boy aigomea Azam FC. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.